Mimi naomba sana manispaa mbadilike katika swala zima la kusimamia rasilimali watu. Tuweke mahitaji ya watu wetu na nguvu kazi yetu kwanza, ili wao wakiwa motivated na kazi zitafanyika. Hebu wakuu wa idara tuweke utaratibu wa kukaa na watu wetu, kusikiliza kero zao. Si afisa utumishi peke yake au mkurugenzi, hata kwenye idara zetu tuweke utaratibu wa kukaa na kusikiliza kero na shida za watumishi wetu. Saa zingine watumishi wetu hawa hawahitaji fedha, wanataka sikio lako kama kiongozi wao. Uwasikilize, mtu atoe yaliyo moyoni na uyabebe ukayafanyie kazi. Ni lazima manispaa, hasa kwenye kitengo cha utumishi, mjitathmini, kwa sababu malalamiko ni mengi. Na uzuri, nashukuru Mheshimiwa DC yupo toka mwanzo mwisho, ameona hali ya halmashauri yake ya manispaa. Tusiongoze watu wetu kwa top down, tutoke down kwenda juu. Tusikilize kule chini kuna nini, ndio tupande juu. Tunapopanga mipango yetu ya idara zetu, ya taasisi yetu, tupange mipango ambayo ni jumuishi na shirikishi, ambayo ilichukua watu kutoka chini mpaka juu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, zile changamoto ambazo zipo tunaweza kuzitatua kama serikali ya wilaya, tutahakikisha kwamba wakurugenzi wanazitatua kwa haraka sana.
Kazi iendelee.